Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni wabora kwa wake zao. Wangapi katika sisi ni wazuri katika wake zao? Na wallahi ukitaka kujua mtu ni mzuri, usimwangalie misikitini kwamba anaswali safu ula, usimwangalie kwamba anatoa. Anayemjua mtu kama ni mzuri ni mke wake. Utampata wanawake wanapozungumza wao kwa wao, ukimsikia mwanamke anamsifia mwanamke mwingine, bana alhamdulillah, baba fulani bana, namshukuru Mungu nimepata mme bana, jua kwamba ule ni mtu mzuri. Lakini unapomsikia bwana fulani analalamika kwa mama yake au kwa dada yake kumhusu mume wake, hata kama anaswali safu ya mbele, jua kwamba yule jamaa ana matatizo. Kwa mnasaba wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya watu wakiingia majumbani bana, ni kama simba ameingia. Baba akashaingia, watoto wanaingia chini ya makochi, washa TV imezimwa, taa imezimwa. Nani kaingia? Baba. Remote ya television imeshawekwa pale. Baba ameingia sasa. Anaona hakuna kama yeye. Watoto wanamuogopa, mke anamuogopa, chakula analeta anatetemeka. Kwa nini? Baba akashaingia nyumbani. Kuwa mwema kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alikuwa akitusaidia kukata nyama, anakwenda anatafuta kuni, anashona nguo zake, anasaidia ndani ya nyumba. Wewe lini umeondoa kikombe cha chai juu ya meza ukipeleka jikoni? Tuulizane maswali haya. Ukija unaiacha pale pale. Alikuwa akisaidia akifua nguo zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe lini umechukua nguo ukafua mwenyewe? Ila unajua kuna mwanamke bana atafanya kazi hiyo. Tuwe marahimu, tuwafanyie wake zetu ihsani. Hawa ndio sehemu nusu ya dini yetu, ni wake zetu. Mwanamke ukiishi naye vizuri, abadan hatakusahau. Watoto vile vile hawatakusahau. Lakini sisi uzuri wetu ni nje na misikitini, lakini ndani ya majumba hakuna watu ambaye ni maadui wa familia zetu kama sisi. Khairukum khairu li ahli, mbora wenu ni mbora kwa familia yake.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.